Sakata la Zungu kumbagaza hayati Dr. John Pombe Magufuli laibua sura mpya, na hii ni kutokana na mradi ule wa Bagamoyo. Wengi wamtaja kama ni mtu mnafiki ambaye anaangalia maslahi ya tumbo lake tu, na wengine walienda mbali na kusema wenda anatafuta nafasi ya uteuzi chini ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Simon Mzwanda wa Tan African TV.
Kuna miradi mikubwa ilikwama kwa taarifa za uongo tu. Mfano mdogo, mradi wa Bagamoyo. Ukichunguza ukweli wa mradi wa Bagamoyo, mheshimiwa mgeni rasmi, hata ile awamu ya kudiscuss maslahi ya nchi hawakufikia kwenye hatua hiyo. Hasa mtu anasema tu mitaani miaka 100 tunapigwa, tunapigwa, hatuna ajira, tunapigwa, vijana wa university wanazunguka mitaani, tunapigwa. We have to take this matter very seriously. Kwa hiyo lazima sisi kama kamati hii ambayo ina cross cut mambo mengi kusimamia diplomasia ya uchumi, kuwa na negotiator wazuri wa kuweza kusimamia maslahi mapana ya taifa letu.
Wazee wetu walitukataza uongo na unafiki. Tuishi na tunayoyasema. Tunasema tutayalinda, tuyalindeni kwa vitendo. Lakini tutalinda mapinduzi huku ukiwa peke yako. Nipe babu we, nipe. Unachukua kwa mlango hivi. Hanioni. Kura ngapi vile? Hizo zitapatikana, nipe. Ukisha CCM tutayalinda, tutayapigania. Unafiki. Nimefundishwa na Karume, nalo liona silo niseme na nitasema. CCM tutayalinda, tutayapigania. Unafiki. Unafiki. CCM tutayalinda, tutayapigania. Unafiki.
Tangazo muhimu kwa Watanzania na wote wanaoifuatilia Tan African TV. Tunapenda kuwafahamisha ya kwamba Tan Africa ni chombo huru, ni chombo ambacho hakifungamani na upande wowote, chombo kilichojikita kusimamia maslahi mapana ya taifa la Tanzania bila kujali chama, dini, kabila wala rangi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Musa Hassan Zungu pichani ni mbunge wa Ilala, ambapo wiki hii taarifa zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo wengi waliona ni kama taarifa zilizolenga kumchafua hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tan Africa ilizungumza na Watanzania na kusikia maoni yao kufuatia kauli iliyotolewa na mbunge huyo wa Ilala ambayo wengi walichanganyikiwa baada ya kuisikia. Dada Betha kutokea hapo Dar es Salaam, Tanzania, ni nini maoni yako kufuatia kauli ya Zungu ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na akionekana dhahiri kulibagaza jina la hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Yaani hii nchi mi ninachokiona kwa Zungu, kwanza ni unafiki, cha kwanza. Kitu cha pili, wakati hayati Magufuli akiwa hai, Zungu alikuwepo, na wakati Magufuli anaongelea habari ya ule mradi wa Bagamoyo, bado Zungu alikuwepo, sio kwamba alikuwa amekufa, alikuwa yuko hai. Hapa unaweza ukajiuliza kwamba hakuona kile kitu tangu Magufuli akiwa hai. Hilo jambo la kwamba hatuwezi kupigwa ameliona baada ya Magufuli kufariki. Na kitu kingine, sio kwamba mtu unaweza ukakataa wawekezaji, lakini je, hao wawekezaji wanavyokuja wanakujaje? Je, mnaelewana hiyo mikataba ni sahihi? Kwa sababu ndio ile mnakuja kusainishana mikataba ya miaka 100. Sasa hivi hebu tukumbuke Zambia, kitu kilichotokea kwa habari ya umeme, walisaini miaka mingapi? Mwisho wa siku anakuja kuwaletea matatizo. Kwa mimi nafikiri tuache habari za kuchumia matumbo, yaani mtu unaliwaza tu tumbo lako binafsi. Hebu angalia kile kitu kinachoweza kikawanufaisha wananchi wote ambao ndo wenye hiyo nchi.
Ukisha CCM tutayalinda, tutayapigania. Unafiki.
Nimefundishwa na Karume, naloliona silo niseme na nitasema.
Naam, kwenye line bado tukiwa tuna msikilizaji wetu kutokea kule nchini German, na yeye anajulikana kwa jina la Sara. Sara, ni nini maoni yako mara baada ya kusikia kauli ya Mheshimiwa Zungu ikimbagaza hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Huyu Zungu ni mwongo mkubwa, tena mnafiki mkubwa. Kama yeye si mnafiki na mzandiki, kwa nini hakuyasema hayo kipindi Magufuli yupo hai? Viongozi type ya Zungu ndio wanasababisha bara la Afrika tubakie nyuma miaka yote.
Naam, asante sana ndugu yangu kutokea pale Ujerumani kwa kutupa ushirikiano wa hali ya juu kabisa. Moja kwa moja TanAfrica sasa inaelekea kule nchini Marekani ambapo nako yuko Mtanzania kule ambao naye alitoa maoni yake dhidi ya kauli iliyotafsiriwa ni kama kauli ya kumbagaza hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Karibu ndugu yetu Kimodoi kutokea kule nchini Marekani.
Jamani, hawa watu hawa viongozi wamekuwaje? Mbona usaliti wameuweka juu sana? John Pombe hayupo duniani, lakini sisi tupo ambao tulikuwa tunasikiliza, ambao tunafuatilia nchi yetu. John Pombe Magufuli aliliongelea hili swala la mkataba wa Bagamoyo ndani ya bunge, wakina Zungu wakiwemo humo ndani. Mbona hawakutia neno kwamba hapa unatudanganya mheshimiwa? Mbona kama hayupo sasa ndio wanaanza kusema kwamba sio kweli? John Pombe Magufuli alisimama bungeni akatueleza Watanzania kwamba huo mkataba, hao watu wanataka mkataba wa muda mrefu, sio ni miaka mingapi walikuwa wanasema kwamba watataka kuchukua hiyo sehemu, na wakishaichukua hiyo huo mkataba wa Bagamoyo, haruhusiwi mtu yoyote wa serikali, hakuna cha tozo, hakuna cha TRA kuingia mle ndani, na hawataki bandari yoyote kipindi ambacho wamechukua wamejenga ile bandari yao ya Bagamoyo, bandari yoyote ya Tanzania, hizi bandari kubwa zifanyiwe hata marekebisho, kwa sababu zile inabidi zichakae, na bandari kubwa ambayo iwe inategemewa ni ya Bagamoyo. Yaani kwamba wale wa China waendelee kuvuna pesa mpaka mkataba wa mamiaka hayo watakuwa wamekabidhiwa hiyo sehemu. Na inachoonyesha ni kwamba kwa miaka yote hiyo watapokuwa wanatumia, wakija kumaliza hiyo mikataba, tukiwa ambao watakuwa tuko hai kuiangalia hiyo bandari watakuwa wameiacha, itakuwa imebaki kwa South Africa wanaita ni skolokolo. Yaani itakuwa imeshakwisha, itakuwa imechakaa. Yaani sasa na wale wachimba madini ambao wanaochimba wakatuachia mashimo. Sasa Zungu anasimama kusema nini? Basi Zungu asimame atuambie kwamba okay, Magufuli aliongea hiki ni cha uongo, mkataba wenyewe huu hapa, simama wasomee wananchi kwamba mkataba, ukweli wa mkataba huu ambao ulikatazwa na John Pombe Magufuli ni huu hapa. Awasomee wananchi, aiweke wazi hiyo mikataba. Wacha kuwa wanaongea tu kwamba wanakuwa wamepata jinsi ya kula sehemu, basi wanataka kutudanganya na sisi wananchi. Wakiamua kula basi wale kimya kimya tu, wenyewe wafanye tu mambo yao, si viongozi, si nchi yao wao peke yao.
Naam, ni maneno ya uchungu kabisa, ni maneno yanayoumiza na ni maneno ambayo kwa kweli ukiyasikiliza kwa ukaribu unaweza ukatokwa na machozi. Lakini sio yeye tu, bado tuko nao wengi sana, na safari hii tunakwenda kule nyanda za juu kusini, ambapo huko nako tunakutana na Mtanzania mwingine naye akiwa na yake ya kuzungumza.
Sasa mimi ninachouliza, kwa mfano wanavyovuruga vuruga hivyo, wametuona sisi tunapiga kula huku hatuna akili, hawana tuona sisi tunapiga kula kwa watu tunaumwa kichaa, na hata nashindwa kuwafahamu kwa sababu kila tunazungumza watu tunayakalili hivyo, tunayakalili hawajui kama hatukosei, wanategemeaje kwa 2020 na ngapi tukiwa hai, Mwenyezi Mungu akitujalia tukachagua tena wale wale, kwa sababu hatuna akili. Kwa madhuri yepi? Yaani hawa bwana, subira kubwa tu, kubwa tu, subira kusubiri tu basi, kama anavyosema kusubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ipo siku tulitegemea kama atapatikana Magufuli. Si Mwenyezi Mungu atusikia tukiliwa na nchi, wapi wapi, mtu anasema Nikagombee mimi. Hiyo ndio inavyokuwa, yani sisi tuvuka mpata Magufuli huko kuna kaka mmoja mbunge wa jimbo la Bububu. Hivyo hivyo yule kaka alikuwa anaona wanafunzi anapata shida. Alikuwa anapata shida yule kaka anaungulika, ikifika kituo cha daladala watoto wapandishwe kwenye daladala, yule kaka anaungulika mpaka analipia nauli. Lakini alitilia nani nia ndani ya nafsi akasema, hivi mimi nikigombea ubunge nitapata, nikipata ubunge hawa wanafunzi nitawanunulia daladala. Lakini Mwenyezi Mungu mbona akamsikiza kilio chake. Alivyogombea jimbo la Bububu kapata ubunge yule kaka, na kweli kanunua basi. Wanafunzi hao wanajiendelea. Kwa hiyo ipo siku na sisi tutafanikiwa kwa uwezo wa Mungu inshallah. Magufuli sikatolewa, atapatikana mwingine atamtoa vile vile, lakini itakuwa tushampata.
Lakini TanAfrica inayo machache ya kukumbusha. Ni wazi rais wa sita nchini Tanzania anafahamu vizuri kabisa viongozi na aina ya watu alionao na wanaomzunguka, na ndio maana alitumia kauli hii na kuwapasha habari mapema.
Mapinduzi daima mbele, tutayalinda, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali. Ukija ukitizama vitendo vinafanywa si vya kulinda mapinduzi. Ukija ukiangalia vitendo vinafanywa si vya kutetea mapinduzi, ni ya kuharibu na kuyaweka hatarini mapinduzi. Sasa tuishi na tunayoyasema.